Minike.
Bloque Cadena.
Ma chérie, viens, s'il te plaît.
Oh no!
Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya moja ya mwanamuziki aliyefanya makubwa kweli kweli na kuweza kufanikiwa kimuziki katika mwaka mmoja tu, japo waliweza kupambana kweli kweli. Naye si mwingine, anafahamika kwa jina la Werrason, miongoni mwa wasanii bora kweli kweli. Kwa wale watu ambao walikuwa wakifuatilia muziki wa Kongo, basi wanamfahamu Werrason. Jina lake kamili anaitwa Noel Ngiama Makanda. Alizaliwa mnamo tarehe 25 Disemba mwaka 1965. Alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Kikwiti, Kwilu District, Leopoldville pale nchini Kongo, ambapo kwa sasa panafahamika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muziki wake aliweza kuanza mnamo mwaka 1981, lakini aliweza kupita katika bendi mbalimbali na muziki wake rasmi aliweza kutoboa mnamo mwaka 2001. Muziki wake uliweza kumpeleka duniani baada ya kuweza kuachia album ambayo ilifahamika kwa jina la Kibuisa Mpimpa, ambapo nyimbo ziliweza kuwekwa kwenye CD. Kwa kipindi hiko albamu yake iliweza kupakiliwa kwenye CD na kusambazwa sehemu mbalimbali duniani. Na albamu hiyo mkali Bwana Werrason aliweza kusema kwamba ameweza kuitengeneza takriban miaka 5 nyuma. Alikuwa akiweza kurekodi nyimbo taratibu taratibu na kuweza kuachia albamu hiyo, na mauzo ya albamu hiyo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, na aliweza kupata tuzo mbalimbali kama tuzo za Kora nchini Afrika ya Kusini kwenye kipengele cha albamu bora barani Afrika aliweza kujinyakulia mkali Bwana Werrason, lakini pia aliweza kunyakua kipengele kingine cha msanii bora wa kiume Afrika ya Kati, miongoni mwa kipengele bora ambacho watu wengi walikuwa wakikigombania. Nyota yake iliendelea kung'ara mnamo mwaka 2001 kwa sababu ndio mwaka mkubwa wa mafanikio yake. Mkali Bwana Werrason aliweza kupata shows mbalimbali kwenda kutumbuiza pale nchini Ufaransa katika jiji la Paris, lakini pia aliweza kupata show pale London nchini Uingereza, Amsterdam huko Uholanzi na sehemu mbalimbali katika bara la Ulaya. Kutokana na kuweza kupata umaarufu zaidi mwaka huo wa 2001, basi Umoja wa Mataifa ukamtunuku cheo cha balozi wa amani wa ulimwengu, na mwaka huo huo 2001 aliweza kukutana na Papa John Paul wa pili, ambapo waliweza kushiriki katika kampeni za UNESCO dhidi ya ukimwi, ubaguzi na kampeni mbalimbali za ndoa za utotoni. Na wakati wa ziara zake hizo mbalimbali aliweza kukutana na moja msanii bora wa dance ama wengi hufahamu kama Dancel, ambaye anafahamika kwa jina la Shag, na kuweza kutengeneza naye nyimbo. Hivyo nyota yake iliweza kung'ara kweli kweli baada ya kuweza kuimba nyimbo na mkali Bwana Shag. Kutokana na kuwa maarufu zaidi katika bara la Ulaya, inasemekana kuwa mkali Bwana Werrason aliweza kujaza show zake kweli kweli. Alikuwa akipata watu 100,000 katika show mbalimbali, lakini show zingine aliweza kupiga mpaka watu 170,000 na show zingine aliweza kuzidi idadi hiyo. Hiyo ni historia fupi na mwaka wa mafanikio wa mkali kutoka pale nchini Kongo ambaye anafahamika kwa jina la Werrason. Hivi sasa ana umri wa miaka 56. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Hii ni Best TV.